Naam, kwa taarifa ya tanzia sasa, aliyekuwa mwanahabari tajika na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutegi Njau ameombolezwa kama kigogo aliyekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza tasnia ya wanahabari. Mutegi aliaga dunia Alhamisi jioni, anakumbukwa alivyofanya kazi katika vituo tofauti vya habari ikiwemo Royal Media Services alipofanya kipindi cha Cheche katika runinga ya Citizen. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la Royal Media Services Wachira Waruru amemsifu marehemu Mutegi kwa kuwakuza wanahabari wengi chipukizi na kuonyesha mfano wa kuigwa. Familia yake imehuzunishwa na kifo chake ikimtaja kama nguzo na chemchemi ya furaha kwao.
He was in very robust health all along until about 3 weeks ago, on 26th of May, when that morning he fell ill in what was later diagnosed by doctors to have been a stroke. He was rushed to hospital and admitted, and thereafter a surgery was done on him, a head surgery, and he was placed in the ICU, where he's been all this long, up to yesterday night when he passed on. And therefore, we are going to miss his leadership a lot and his guidance as the head of the family. Just as I'm sure that the media industry too is going to miss him too, because of the prominent role that he played in the development of the media industry in Kenya.